Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mtazamaji wa Jibu News TV na wewe ambaye unaendelea kufuatilia channel hii ambayo inamilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tuko katika mtaa huu wa Tabata Kisukuru. Mahali hapa unazinduliwa ukumbi maarufu kabisa, ukumbi mzuri kabisa katika eneo hili unaoitwa Matokeo. Ukumbi huu utakuwa na shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na shughuli za harusi, shughuli za mikutano, lakini matukio mengine mbalimbali yatafanyika mahali hapa. Hapa tunaye mkurugenzi wa ukumbi huu ambaye sasa atakwenda kutuambia kwa undani zaidi ukumbi huu umezinduliwa leo, matokeo yake ni nini na utafanya kazi gani zaidi, pamoja kwamba tumefafanua kwa ufupi, lakini yeye atakwenda kutuambia kwa undani zaidi juu ya ukumbi huu.
Jina langu ninaitwa Dr. Charles Sokile. Ukumbi wetu huu unaitwa Matokeo Hall. Ukumbi huu tumeujenga maalum kwa ajili ya sherehe, harusi pamoja na mikutano mbalimbali. Ni ukumbi wa kisasa wenye vitu vyote vya kisasa vinavyohitajika kwa ajili ya harusi, mikutano na sherehe mbalimbali. Kuna nafasi kubwa ya kupaki magari, lakini pia kuna sehemu ya nje, yaani ukumbi wa garden ambayo inatosha kwa shughuli zote za watu wa aina mbalimbali. Lengo la kujenga ukumbi huu ni kwamba watu hasa wa maeneo haya ya upande huu wa mji wapate eneo la kisasa ambalo ni tulivu kwa ajili ya kufanya sherehe pamoja na shughuli mbalimbali. Lakini vile vile pia katika ukumbi huu tunatoa huduma za kuonyesha mpira, zile mechi kubwa kubwa za UEFA pamoja na mechi za kombe la dunia ambalo litakuwa linachezwa kuanzia mwezi wa 11 tarehe 20 bure, kwa sababu ni ukumbi salama. Wanandoa, vijana, mabinti, wavulana, kila mtu anaruhusiwa kuja na akaona mpira vizuri bila kiingilio, lakini pia bila kuwa na mazingira ambayo sio mazuri kama ambavyo wengine huwa hawapendi, kama yale ya baa na sehemu zingine kama hizo.
Majina yangu naitwa Rosemary Sokile. Mimi ni mke wa Dr. Sokile. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya Mungu, ametuwezesha, ametujalia. Tumeweza kuwa na ukumbi mzuri unaitwa At Matokeo Hall. Ukumbi huu ni mzuri, ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali, sherehe za harusi, mikutano, semina, warsha, makongamano mbalimbali, yote yanayomletea Mungu utukufu, na shughuli za harusi na kila kitu. Na ukumbi huu uko maeneo ya Tabata, sehemu inaitwa Tabata Maji Chumvi. Ni hii barabara mpya inayotoka Maji Chumvi kwenda Korogwe. Kuna barabara mpya ya zege inayofanana kama barabara ya mwendokasi, na unapokuwa ukija kwenye hii barabara utakutana kuna kituo kipya cha mafuta pale. Ni kituo pekee kilichoko mkono wako wa kushoto kama unatokea maeneo ya external Ubungo. Na mara baada ya kituo hicho unavuka ukuta, na mara baada ya ukuta unaingia kushoto pale. Muda si mrefu tutakuwa na vibao vyetu, taratibu zikiwa zinaendelea kukamilishwa, utaona vibao vinaonyesha At Matokeo Hall. Ni ukumbi uko barabarani kabisa, unaweza uka access kutokea Korogwe, barabara ya Morogoro Road, au unaweza pia kupitia barabara ya Mandela Road ukapita barabara mpya pale external. Kwa hiyo uko lami kwa lami. Na Matokeo Hall ni sehemu nzuri ambayo unaweza ukafanya shughuli yako. Ni ukumbi uko katika eneo la utulivu, una parking kubwa ya kutosha na una mandhari nzuri ambayo inaendelea kuboreshwa siku hadi siku. Sherehe yako ukifanyia katika ukumbi wa Matokeo utajisikia vizuri. Ni sehemu ambayo iko salama, ni sehemu ambayo iko tulivu, na wamiliki wake ni watu wa Mungu, ni wastaarabu, wanapenda kuona watu wengine wanafanikiwa, wanapenda pia kubariki jamii inayowazunguka.
Pengine kwa nini mtu aje hapa Matokeo Hall na asiende sehemu nyingine?
Mtu aje hapa Matokeo Hall na asiende sehemu nyingine kwa sababu huduma zake ni nzuri na bei zake ni rafiki. Ukumbi wetu wa at Matokeo Hall ni shilingi 800,000 na lakini unapata huduma ambazo ni nzuri. Tunatamani mteja wetu aweze kufurahia huduma hizi. Ukumbi huu ni tofauti na kumbi nyingine ambapo wanalazimisha huduma zingine uchukue pale pale. Kwa mfano, kumbi nyingine wanasema chakula lazima hapa, mapambo lazima ni hapa na kwa kiasi fulani na kwa kiwango fulani. Lakini ukumbi wa Matokeo kwa sababu upo kuihudumia jamii na ungependa wanajamii wajisikie vizuri, na kwa hiyo umeweka mazingira ambayo ni mazuri. Zama hizi vijana wengi wanapata changamoto wakitaka kuoa kwa sababu ya gharama zimekuwa kubwa na kwa sababu mazingira wanayowekewa, na wengine kukata tamaa kabisa, na unakuta miaka na miaka mtu anasogeza ndoa yake mbele. Lakini ukumbi wa Matokeo umeleta mazingira nafuu kwa wateja wetu kwamba yeye ana uhuru wa kuleta chakula chake, kuleta vinywaji vyake na kumrahisishia kijana anayetaka kuoa au wazazi wanataka kumfanyia binti yao sherehe au shughuli yoyote ile inayohitaji ukumbi kufanyika kwa urahisi zaidi na kwa bei ambazo ni nzuri na mandhari ambayo ni nzuri. Maono ya ukumbi wa at Matokeo Ukumbi Hall utakuwa pia na huduma za ziada. Kwa mfano, tutajenga jiko, litakuwepo jiko ambalo litaweza kumpa access mteja. Ndiyo maono yetu hayo, kwamba akifeel kwamba anataka kupikia chakula chake mahali pale kwa ajili ya kupunguza gharama, basi huduma hii itapatikana pale. Na ukumbi huu unalenga kufanya mambo mbalimbali ya kuwafanya vijana anapofikia umri wa kutaka kuoa na kufunga ndoa asitake shortcut kwa sababu ya ugumu labda wa changamoto za maisha. Kwa hiyo unalenga kuwa na mambo mbalimbali ya kumsaidia kijana, kuwa na sehemu jiko la kupikia ambao utaratibu wake utatolewa, ambao unawezekanika kabisa. Lakini pia una maono ya kuwa na nguo za maharusi za kukodi za bei nafuu, ili kijana akiwaza kuoa hapati shida yoyote ile. Na pia una maono ya kuwa na sehemu za kupumzikia baada ya honeymoon zenye mandhari nzuri na bei ambayo ni rahisi na ni nzuri. Hayo yote ni kwa sababu ya kuifikia jamii. Tunatamani kuigusa jamii waweze kuona upendo wa Mungu kwao, vijana wetu wa kizazi cha sasa hivi, badala ya kuona ya kwamba kuoa na kuolewa ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa zamani kwa sababu ya ugumu na changamoto za maisha. Nadhani haya yote na mengine mazuri yajayo, kwa kweli nadhani yanawavutia wateja na waone sababu ya kuja hapa kupata huduma at Matokeo Hall.